Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Tukio lile lililotokea Morogoro ni tukio ambalo liliwahi kutokea kule Mbeya, na kujifunza ni kuishi vizuri zaidi, na kujifunza ni kuwa na badiliko la ghafla la kitabia. Nataka niseme kwamba tunatii maelekezo aliyotoa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, akitutaka tusihukumu katika jambo hili. Hili ni la msingi sana. Anaongoza taifa na kulielekeza. Tunachokisema tu ni kwamba sisi tulioko Tabora, kama ilivyosema na viongozi wenzangu, tunaweza tukafika. Siku moja nilikuwa naondoka Baba Askofu na kwenda, mimi nilikuwa nakwenda kumwagilia maji miti huko, tulikuwa na mkuu wa wilaya. Vijana wetu wa jeshi la wananchi wa Tanzania wakawa wametokezea barabarani, wameingia, wanatokea barabara, wanaingia barabara ya kawaida ambayo sio tarmac, wanaingia kwenye barabara ya lami, Mheshimiwa Mabula. Wanaingia, hawakuangalia kushoto wala kulia, wakaingia moja kwa moja. Wametoka wenzao na wao walikuwa wanaendesha pikipiki, wakawavaa pale. Dereva pale alikuwa anaendesha pikipiki ile, alilala pale moja kwa moja, nikakuta anajinyosha pale, nikatafuta nguo nikamfunika pale, nikasikia machozi yananitoka. Moja ya kazi zetu sisi raia ni kufika mahali kulinda usalama wa raia wetu na mali zao na kila kitu. Unafika mahali unasimama, unaweka mkono hapo, unaweka mkono hapo, unasimamisha magari yote. Ukasema yule askari ametoka wapi? Alafu unamaliza unawaambia watoto pita, watoto wanapita, watoto pita, pita. Unaona amaliza. Mimi siku nyingine huwa nateremka Baba Askofu kwenye gari na ukuu wangu wa mkoa, nashuka, nasimamisha, nasimamisha, nikishamaliza alafu nasema pita, nikimaliza alafu wanapita. Mmeelewa jamani? Si mmeelewa eh? Sema yes. Sema yes. Very good. Watu wote wamekubali hapo. Hilo la kwanza. Katika matukio ya moto kama yale yaliyotokea pale, ninachokuombeni, hatuwezi kuwa na viongozi kila eneo litakapotokea. Baba Askofu, wewe pale kilichotakiwa ukiona moto umewaka kama ule, mimi nilimwona askari yule, mimi namsifu sana kwenye clip moja, anapiga kelele, maskini askari yule amevaa uniform zake. Jamani, watu wanaungua, jamani, watu wanaungua moto jamani. Anajaribu kuwatahadharisha wale wanaokwenda kule waondoke, wasiende katika lile eneo. That one. Kwa hiyo nyinyi mlioko hapa, kila mmoja ni kiongozi. Waziri, wewe ukiona moto umetokea hapa sokoni, tapu. Una hey, watu wote rudi huko, watu wote rudi huko, watu wote rudi huko. Nasema watu wote rudi huko, rudi huko, rudi, rudi. Kwa maana viongozi wamo humu humu ndani, simesikia watu waliosimama hapa wote wamekuwa ni viongozi. Pale mkishafanya hivyo mnaepusha lile jambo, kwa sababu ni jambo ambalo unajua hili ni jambo la hatari, tunaweza unazuia, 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 alafu unasema mnazuia. Baadaye pale kama kuna simu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tafadhali kuna tatizo hapa, mkuu wa polisi wa mkoa, mkuu wa polisi wa wilaya, tunaomba tusaidie hapa, kuna tatizo, tunaogopa tutapoteza watoto hapa na nini inafanyika pale. Kwa hiyo mkifanya namna ile, mtakuta kila wakati tunakwenda vizuri tu, tunakwenda vizuri. Hayo ndio mambo tunayotaka kuona yanatokea hapa. Tulipotoka na Dr. Isaac Kisiri Laizer, tulipokwenda hospitali kule aliposema mkuu wa wilaya kule, si tu kwamba tumekuta watu waliopata ajali, tumepata watu mkuu wa polisi wa mkoa na mkuu wa polisi wa wilaya ambao wamevamiwa na majambazi. Kuna katabia kamaanza kujengeka pale. Baba Askofu, nakumbuka kuna watu wengi sana ulioombea kule wodini. Tumekwenda kule. Mmoja anatoka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, wamemchana hapa pote, amevimba, wamemnyang'anya laptop, wameondoka wakachukua na simu za mkononi na vitu vingine. Sio hapo tu, tumetoka tumekwenda kwenye wodi, kwa sababu mara ya kwanza hatukujua kwamba yule mtu alikuwa amelazwa wodi ipi. Tumekwenda tukahesabu 1, 2, 3, 4, wote. Mmoja akasema saa 2 usiku kavamiwa, mwingine akasema saa 12 asubuhi alikuwa anakwenda kazini kavamiwa. Hey, come on man, Tabora hatuwezi kuruhusu kitu cha namna hii kitokea hapa. Yaani inakuwa kwaje hapa nyumbani kwetu sisi watu tunaingia nyumbani kama kuku haraka haraka, tunaogopa tutavamiwa, ati kwa sababu tunaogopa kuna majambazi hapa. Ngoja niwaambie watu wa Mungu mnanisikiza hapa. Majambazi hawezi kuitisha mkutano kama huu tulioitisha hapa, wakaanza kuzungumza na nyinyi hapa kama tunavyozungumza hapa. Sasa watu wa sampuli hiyo tunaogopa kwa ajili ya nini? Wale jamaa wale ni kuwagonga, tunapiga mkongoto mzuri alafu wanakaa kwa adabu hapa. Tuelewane kabisa. Yeye sasa hii topic imegeuka kidogo mheshimiwa.
Hapa wako watu hapa wanajifanya kichwa ngumu. Eti sisi saa 12 hapa tunaona watu wanakimbia vipi? Bwana hapa hapakaliki. Hapakaliki maana yake tumepalaani sasa, yani pameshakuwa hapakaliki. Sikiliza bwana, vijana mnisikize hapa. Tutashirikiana na jeshi letu la polisi. Tutashirikiana na makamanda wetu. Kama tuna taarifa yoyote, na tumeanza na mkuu wa wilaya, tumeanza kule Isevia. Tumekwenda kule, tumezungumza, tumeeleza. Na wananchi wametuambia watatusaidia. Tutapiga kura. Tutakuja hapa, tunasema kamata karatasi, kila mtu aandike jina la mtu yoyote ambaye anamuhisi kwamba anatusumbua hapa mjini. Na kule wilayani pia tunaandika majina. Jina lako likiandikwa na watu 40 50, hata kama si kweli, tutakuuliza swali, ulikaakaaje mpaka ukaandikwa na watu 50? Huo mkao wako huo ndio unasababisha hii kitu hapa. Lazima tuzungumze hivyo vitu, lazima tuelewane. Hebu semeni ulikaakaaje? Hebu uliza. Sema ulikaakaaje? Watu 40 50 wewe wakuandike wewe hapa, tuje sokoni hapa, jina lako likihesabiwa, tukimaliza kamanda, chukua mzigo, nenda nao, unakwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo tumeamua tutapiga kura. Hakuna msitaki kusikiliza tena habari hapa. Mimi nabeba dhamana hapa, viongozi wote wanakaa hapa wanabeba dhamana. Tunajisikia baya kusikia watu wanavamiwa tu nyumbani kwao hapa, watu wanavamiwa. Kamanda, tutakupa kila aina ya ushirikiano. Kuna mtu anabisha? Kuna mtu anasema no? Kuna mtu anasema kwamba mkuu wa mkoa hiki unasema cha kupumbavu sana. Nyosha mkono, jifanye tu walau unanyanyua shingo hapo.